Total Package.
Hali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Diwani wa kata ya Lukobe Mheshimiwa Celestine Mbilinyi ameendelea na jitihada za kutatua kero za wananchi, ambapo kwa kushirikiana na wananchi wa mtaa wa Manyuki amefanikiwa kujenga kivuko cha maji cha Dr. Mbuya ambacho kilikuwa kikileta adha kwa wananchi mtaa huo.
Celestine Mbilinyi ni diwani ya kata ya Lukobe. Kitu ambacho tumekifanya leo katika huu mtaa wa Manyuki ni kuzindua kivuko ambacho mnakiona hapo, ambacho kimejengwa kwa kutumia gharama au michango ya wananchi pamoja na mimi diwani kuweza kuwasapoti. Maanake kivuko hiki ni muhimu sana, ambacho kinaunganisha kati ya wakazi wa eneo hili na lile. Sasa mvua inapokuja mara nyingi watu wanaoenda mazimondani wanashindwa kwenda, aidha watoto kwenda shuleni au wengine kwenda kutafuta huduma mbalimbali. Kwa hiyo hiki kivuko ambacho kipo maeneo ya mtaa wa Manyuki, maeneo ya kwa Dr. Mbuya, tumekizindua leo, ambayo kimegharimu shilingi milioni 5 kwa mchango wa wananchi pamoja na mimi.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa huo Rashid Mohamed amewataka wananchi wa kata hiyo na wenyeviti wa kata hiyo kuiga mfano kama walionyesha wao.
Kwa jina naitwa Rashidi Ali Mohamed, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Manyuki. Natoa wito kwa wenye viti na wananchi wote wa kata ya Lukobe kuiga mfano huu tuliofanya sisi hapa, kuunganisha wananchi kutatua kero za mtaa wetu wa barabara za ndani za mtaa kwa kushirikiana na wananchi hawa michango yao, tukishirikiana na mheshimiwa wetu diwani ametuongezea nguvu kwa kufanikisha karavati kufanyika hapo kama leo mnavyoliona, na wananchi wanapita vizuri bila shida yoyote kwa ajili ya nguvu za wananchi pamoja na mheshimiwa wetu diwani. Kwa hiyo ni wito kwamba wananchi wengine katika kata ya Lukobe waige mfano huu kwa kuweza kuwaunganisha wananchi wao kwa pamoja kutatua kero za ndani ndani ya mitaa yetu, tukiacha barabara kuu ambazo zinasimamiwa na serikali.
Nao wananchi wa mtaa huo Alafeo Mbuya na Flora Muhando walikuwa na haya ya kusema.
Akatuhamasisha na sisi tukashirikiana viongozi wa mtaa kuwapitia wananchi wa pande zote mbili, huku na upande wa pili. Tukachangishana. Kuna wadau kweli ambao Elu, shule ya msingi Elu, pamoja na wadau wengine na mchungaji Pindua, kuna bwana Mapunda, kuna mwanajeshi mmoja anaitwa Ibabe. Hao walijitoa kwa, na mimi kujitoa kwa namna ya pekee, pamoja na mama mwenye chekechea hii hapa, Mama Mariam, naye alijitoa kiasi kikubwa kwamba tulitoa angalau kila moja 300,000. Tukaona kwamba tutengeneze kwanza foundation kwanza, afu wengine watakuwa wanaendelea kutuongezea kidogo kidogo ambacho kinahitajika. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tukawa tumeweza kupata hii nguvu mpaka tukafikia hapa.
Sisi wananchi wana mtaa huu tulipoona adha ya maji yanatuathiri korongo, watu hawapiti, watoto wanapata shida, tunawavusha kwenye mbao. Tukaamua kufanya changamoto za kujichangisha changisha, tukajenga ili karavati. Diwani alipokuja katunga mkono, sisi za mtaa tunashukuru mpaka hapa tulipofikia.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.
Moro Online Media, the total package.